Suala la umiliki wa kisiwa cha Migingo limekuwa suala tata na lililoleta hali ya wasiwasi kati ya Kenya na Uganda. Hisia tofauti zikatawalia Wakenya na viongozi wao kwa jumla. Na sasa baada ya muda mrefu majadiliano yaliyotatizwa na uwepo wa bendera ya Uganda kwenye kisiwa hiki, jambo lililoashiria kwamba Uganda waliamini ndio wamiliki, hatimaye kuna ishara kwamba uamuzi utaweza kuafikiwa baada ya Uganda kukubali kuondoa bendera yake iliyopandishwa mwaka 2005. Hatua hii sasa inatazamiwa kama ashirio la Uganda kuwa tayari kufanya mazungumzo na makubaliano kuhusiana na kisiwa hicho. Pia, baadhi ya wanajeshi wa Uganda wameondoka na kuendelea kupunguza idadi ya wanajeshi wa nchi hiyo waliotumwa eneo hilo kutoka zaidi ya 40 hadi 24 ambao pia wanatarajiwa kuondoka. Wavuvi wa Kenya walio kwenye kisiwa hicho wamesema kwamba hawana sababu ya kusherehekea bado hadi pale mzozo huu utakapotatuliwa vikamilifu. Wavuvi wa Kenya ambao ndio idadi kubwa ya wanaoishi kwenye kisiwa hicho walikataa kata kata kulipa kodi iliyokuwa ikilipishwa na nchi ya Uganda pamoja na kudinda kuwauzia vyakula, hivyo kuwalazimisha kusafiri safari ndefu kutafuta vyakula. Damaris Kitavi, KTN Leo.